Fight a little longer, my friend.
Kutoka pre-unit mpaka class 7.
Unaweza taka kuambia watu
It's almost
Bila kusoma huwezi saidia mtu.
But when you got nobody to turn to, just hold on and I'll find you.
What's up, good people? Welcome back to KERRY NYAWIRA channel. Because this is the number one platform in the whole world. Guys, I'm so excited. I have this super joy in my heart because I'm come to speak with young kids. Nime realize out there they're really suffering, they have talent. Na nimejinice, nimejibamba tukiwa na wao. So I have one of them here. Amesema anataka tuongee kando kando, private, so let's hear what he has to say. Before we get to the video, guys, I hope you like, share and subscribe, okay? So sasa unaitwa nani?
Poa. Victor Kamau.
Victor Kamau. Umeniambia Victor Kamau hutaki ijulikane. Ile nickname yako umeniambia inaitwa nani?
Kamtu.
Kamtu.
Eh, mi nilikujanga street nikiwa kijana mdogo, niliibia mamangu pesa nikabuy baiskeli ngiri 7.
Ehe. Pesa ngapi?
Ngiri 7. Eh, sasa niliibanga tukajojo na mabeste, tukabuy masoda.
Ngoja. Uli buy baiskeli?
Eh, kubuy baiskeli,
Kubwa ama ndogo?
baiskeli kadogo tu.
Hiyo time ulikuwa na miaka ngapi?
Mimi nilikuwa na miaka 10. Sasa venye nilibuy baiskeli, mamangu hiyo siku nikaiacha kwa rafiki yangu. Kukuja mamangu alikuwa anauza pombe hiyo siku, ilikuwa pesa ya chama. Sasa akakuja kuuliza sister yangu, wewe ndio umechukua pesa? Hapana, akasema hapana. Mimi nikakuja kwa nyumba nikidhania mkoro atajua. Kumbe mkoro alikuwa amejua. Akanitandika hadi tuition nikaanza kutoroka. Siku moja sasa akanituma niende tuition Baptist, nikatoroka.
Tuition ni wapi?
Tuition nilikuwa naenda shule hiyo siku. Lakini sasa venye alinichapanga, niliona mwalimu ananichapa nikatoroka. Nikakuja street. Street nikapatana na vijana wakanifunza kuvuta vitu mbaya mbaya. Na mimi nikaanza kuvuta. Sasa mama yangu sijui aligonjeka juu akagonjeka. Pia akaanza kunywa pombe. Na mimi pia nikaona ai, nataka kuacha na yeye hataki. Tutakunywa wote. Lakini ni huenda namtegemea. Nampatia kani mia ananipatia, lakini yeye hukunywa pombe. Na pia mimi humsaidia na mimi bado najisaidia shule hivyo. Lakini najua wewe utanisaidia. Naona uko sawa utanisaidia. Mungu naomba akusaidie unisaidie. Maisha ya street si ati tu jileta street. Ni mashida za nyumbani, kuchapwa, kusota, mzazi anakuchapa hivyo tu, usione ati mtu alitoka kwa akitaka. Ni hizo shida tu. Juu tukitaka kusoma tunaweza soma, lakini hatuna watu wanaweza tusaidia. Mimi sina mimi hivyo tu. Na bado mimi ni rapper pia. Naweza rap pia.
So, okay, nataka umesema mamako alikuwa anakunywa pombe. Akifanya hivi babako alikuwa wapi?
Mimi sinanga baba.
Haujai mjua, haujai
Eh.
kutoka lini?
Na mimi sijaiona babangu, lakini najuanga tu mimi sikuwa babangu.
Wewe ni first born ama ni second born?
Second born.
Na first born baba huyo baba si yuko kwa baba mmoja.
Eh. Huyo mwingine ni msichana, ako bado street. Lakini ako tao.
Msichana anaitwa nani?
Anaitwa Karoda.
Karoda. Ako street town. Unaweza taka kujua babako?
Na babangu sijuangi story yake.
Unaweza taka kujua form yako? Ama unajua jina ya babako? Ushauliza mamako?
Mamangu aliniambianga sinanga baba. Eh. Mimi naweza omba tu usaidizi.
Unataka kusoma ama unataka usaidizi wa nini?
Kusoma. Nisome nikuwe mtu mzuri, nikuwe kama yeye, nikuwe naenda kwa ndege, nashika ndege, naenda Mombasa, naenda Tanzania.
Unachoma. Unachoma, ehe.
Eh. Hivyo tunaweza taka tu kuwa hivyo.
Na utaacha hizi madrugs na nini?
Nikienda kusoma naweza achana nazo kabisa.
Uliniambia unataka kwenda rehab. Hiyo ni kweli ama ulikuwa unatuchocha tu?
Ni ukweli. Nataka kwenda rehab.
Kwenda rehab, alafu
Nimalizie class 8 December.
So wish yako ni hii December uende shule usome class 8 umalize uende high school.
Eh, eh,
Alafu ndo uende rehab.
Eh.
High school unapenda kwenda secondary gani?
Machakos. Machakos Boys. Eh.
So ukikuwa mkubwa unataka kufanya nini ukikuwa nani?
Nataka kuwa msanii mkubwa Kenya, nikuwe nasaidia watu. Watu hawajiwezi, nijenge rehabilitation zangu, children's home, hizo vitu za kusaidia watu, makanisa, nikuwe tu mtu mzuri Kenya. Mtu si sifa natafuta. Ndio kwa Mungu nikienda, nisichomeke, nikuwe tu mtu mzuri. Eh.
Na niliona huko kwa street kuna wasichana na wananiambia mnawaharass, ni ukweli?
Ah, hao pia wanavutanga hizo vitu. Hao wamefanya kutoroka kwao hao. Kama kina huyo nani?
Na kamera na
Pamela. Eh, hao. Hao wamefanya tu kutoka kwao, lakini kuna unajua vijana hao wanakubali kushikashika, si unajua msichana hatuwaharasi sisi.
Kuna watu street kids.
Wasitudharau juu si kupenda kwetu tumejileta street, ni venye wazazi wananga pesa. Na kama natudharau ati sio si wezi sisi. Sisi wezi si kutaka kwetu tumejileta street. Ni wazazi wetu wako na shida kama hapo kutuchapa. Unajua sasa ukichapwa na mwalimu itabidi utoroke. Na ukitoroka wewe unakuja street. Street inakuanga tu life ya kujisaidia. Ndio usiweke mama yako aibu. Ati unachapwa, unajua madawa zinakudanganya.
Na mbona utumie madawa ukijua inakudanganya?
Si usikie mairai. Eh.
Mara unataka kutumia wewe sasa, si unataka kusoma ukuwe na maisha mazuri.
Eh.
Ehe, so ongea na wasee hapo, fungua roho, waambie unaweza taka, unataka wakufanyie nini.
Naweza omba tu anisaidie nitoke kwa street nikuwe nasoma tu. Eh, Mungu akisaidia.
Mungu akisaidia uende shule usome.
Eh. Eh, na hadi kama kuna mtu kama Odi wa Murang'a mwenye anajua kuimba, kina Trio Mio, anakuja tu pale Paipu anatupata, tunatoa nao mangoma, tunaanza kuimba.
Ehe, si ndio?
Eh, tunaonesha hadi sisi ma street boys tu, si kupenda kwetu, ni venye tu hatuna watu wa kutusaidia.
Ehe.
Tukipata support tunaweza enda mbali sana.
Na ni nini, ni msanii yupi unaonanga unasema, "Hey, mi nikikuwa mkubwa, mi lazima huyu msee aki mi lazima nikuwe kama yeye"?
Mejja.
Mejja.
Eh.
Eh, Mejja, Mejja unasikia hiyo? Ehe. Mbona ulipenda Mejja?
Mejja anaimbanga wimbo za ukweli kama ile Karibu Kanairo, Karibu Kenya. Hiyo ulimi yangu. Hizo anaimbanga wimbo za ukweli sasa. Yeye hadanganyangi.
Hiyo ya watu wanauana juu ya mali.
Eh, hizo. Si unasikia anaongea ukweli.
Eh,
Mejja huongea ukweli, wimbo zake zinabamba sana, natakanga kuwa kama Mejja.
unataka kuwa kama Mejja, msanii mkubwa.
Eh. Huyo ndo msanii mkubwa anajuanga Sheng hadi anashinda watu wa Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Eh, Mbogi Genje hawawezi tutambua mbwizi.
Mbwekse ni gani?
Hizo mbwekze.
Hizo tatu.
Eh.
Eh, okay. Ehe.
Eh, sasa naweza taka kuwa kama Mejja msanii. Bado mi najua tu kuimba bado.
Unajua kuimba. Hebu tuimbie by the way. Tuimbie.
Ati mi ni kama mtu natoka tu base nimeshika za majani.
Nani anapenda?
Mi ni kama mtu nimetoka tu Black Army vile nimeshika natoka na majani kama ni kimbali bado tunaiva materials nikikam tunaiva na mambati mbichi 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 ni gani natoka na gani mbuzi za Murang'a zinadai njugu moto na vile ziko fiti zinataka kuwa mboko kama ni kiprado bado tunabeba na demo kikam tunapiga na majani si ujinga nataka na mariga penda tusaboti ni venye tunapenda sadaka ikikam tunatoa tu kwa pasta. Eh, zimeiva zimeiva zimeshika ni mrembo anabeba tu Bible anaona tu niko fiti niko rosta namwambia tu twende tu kanisa tubebe tu Biblia sadaka tukitaka tunatoa tu kadho kadho ndio church kubwa tu Kenya ukikuja tu base utapata tu mamori Sidhani ni kutaka tu kwa venye tunapenda tu Mungu, tunapenda tu kila mtu. Penda tu jirani venye unapenda tu Mungu. Asante.
Penda Mungu kama penda jirani kama venye unapenda tu Mungu.
Eh.
Ehe, niambie kitu kingine mzuri about Victor Kamau.
Bado mi na ninianga, lakini si unajua mi nishaitoroka shule. Eh.
So ulisoma tu primary ukafukuzwa juu ya wewe ndio ulijitoa, si ndio?
Bana. Chapa mwalimu.
Ulichapa mwalimu? What? Okay. Hiyo yako ni kali. Mwalimu ni legend bana na unachapa legend. Ulichapa mwalimu?
Eh, nilichapa mwalimu.
Kwa nini ulimchapa?
Mwalimu alikuja akatuita kwa relationship. Kamwambia huyo msichana anaitwa Kalondu, kamwambia huyo msichana sio wangu. Unafanya kudanganya. Huyo mwalimu alikuwa deputy, akaniambia ingia hapo. Akanichapa viboko tatu na kebo. Kamwambia mwalimu, utajua hadi mimi sio mtoto wako wewe.
Ukamchapa ile mbaya.
Eh, nikamchapa nikapatiwa punishment na director. Bado matron akaleta ujinga nikamrusha kwa fishbowl.
Ati watu ukamrusha wapi?
Eh, ile nini ya samaki fishbowl.
What? Wacha hizo.
Eh, kweli.
Kuwa serious. Na hiyo time ukifanya hivyo ulikuwa na miaka ngapi?
Eh, 14.
Ulikuwa na miaka ngapi? 14 unachapa mwalimu. What? Okay, sawa na mama unaweza taka asaidiwe aje?
Ah, apatiwe nyumba, abaiwe mambao, abaiwe mbao. Hizi kuni ni ajengewe nyumba tu huko Njenga. Juu sahii hadi nikikupeleka kwake huwezi amini kama ni mama yake.
Kwani kwake ni mbali?
Bana, ni Mukuru kwa Njenga lakini siwezi enda nikiwa hivi. Sitakangi kuenda hivyo nyumbani.
Kwa nini utakangi mama ajue wewe ni street boy ama?
Ah, najuanga.
Anajua. Mbona utakangi kuwa proud of
Sitakangi watu wajue. Unajua yeye anajua lakini sitakangi watu wajue. Mimi ndo sitakangi. Natakanga tu nikae huku. Juu watu unajua hiyo mdomo ya watu. Eh, sitakangi mdomo ya watu mimi.
Unataka tu kutulia maisha yako.
Eh, ndio maana sipendi kwenda nyumbani. Mtu anisekee. Ati sitokale kalikuja.
Lakini kama unataka kwenda shule, si lazima uende home.
Eh. Eh.
Kama unataka kwenda kusoma, kwenda secondary, lazima uende nyumbani, ukubali venye uko, venye kuko, uende usome. Ama aje?
Eh.
Kwani okay, aha, ni nini umekosea mtu yeyote? Okay, huyo mwalimu mwenye ulichapa, hey, I'm so excited. Mwalimu mwenye ulimchapa anaitwa nani? Unamkumbuka?
Eh, anaitwa Tichakati.
Ni mwanaume?
Eh.
Chakachi.
Eh, Tichakati.
Ehe.
Director anaitwa Ngina.
Kina. Shule gani?
Eh?
Shule gani hiyo?
Hapa tu hapa Njenga Primary hapa.
Njenga Primary.
Eh.
Ukachapa Chakachi.
Eh.
Hebu muombe msamaha saa hii tu juu ulifanya vibaya, tafadhali muombe msamaha.
Mwalimu nakuomba msamaha venye nilikuchapa na mawe. Sikupenda kwangu. Hiyo siku nilikuwa nimekuja kaa nimevaa mangwai. Lakini nimekuomba msamaha.
Wewe ni kufanya nini?
Mangwai ni kuvuta bangi.
Oh, ulikuwa unavuta bangi ukiwa shule?
Eh. Lakini niliacha.
Moja.
Haya.
Wow. So, ni nini ilifanya uanze kuchapa mangwai, mangwai kila siku?
Ni hizo shida za nyumbani, si unajua tu ukitembea na vijana, mavijana wanakudanganya. Wewe ushachapa ya kwako, pesa unapata. Unaenda unahadisia, ukihadisia mnaunda kachain mos mos.
Pesa ngapi?
Chwani.
Oh, chwani ndio ilikuwa inafanya uende huko uchome.
Eh, nikipatiwa tuition sinakuanga 50. Nikipatiwa natoroka na vijana tunaenda.
So, unapewa pesa ya tuition, ndio uende usome, uende na mavijana uchome.
Eh. Eh.
Na uko sure unataka kusoma ama
Eh, niliona sasa hii maisha ya huku isaidii. Unakimbizwa na polisi, ukishikwa unapelekwa Embakasi police station. Huko unapatana na polisi, unaosha choo na choo zinafunda. Eh.
So ambia Wasee huko nje, a good Samaritan akusaidie ama unataka wakufanyie nini?
Unajua sasa ni child labor. Nilifanyiwa child labor nyumbani. Child labor. Hadi nilichoma mguu na za kuonesha.
Hebu tuone.
Nilichomanga mguu na mokoro, si unaona? Hii ni child labor. Mafuta. Hiyo ni child labor. Sasa nikaona hii ni child labor. Sipatii chakula nataka. Kila siku tu nikikuja kwa nyumba ni mwiko kwa kichwa. Oh. Ndio nikatoroka.
Kwa nini mama anakuchapa?
Anakuja kama amekunywa pombe.
So guys, I'm even emotional right now because of that story. Aki wazazi tafadhali, wacheni to teach watoto wetu, tuwalee vizuri. You know, the way you teach your child or you make them grow, hivyo venye unamfunza ndio venye ata grow. So kama unamfunza kumchapa, siku moja akikuwa mature, akikuwa mkubwa, ataenda apotee kwingine, ama hata asahau wewe ni mzazi wake. So kindly let's love our kids, tuwapende tu. Unajua hawa hawakujipata huko street, situation led them to go to the street. So more are coming, guys. I hope you stay tuned because we are going to more details. Hata huyu mzazi wa my fellow friend here, tutaenda tumtafute and I will bring them to you guys. I hope you like. Now please kindly, kindly adhere to his request. Amesema anataka tu kurudi shule asaidiwe. Tafadhali, tafadhali, Msamaria mwema akuje tu amsaidie. Let us spread this word of doing good to people, to these street boys, because hawajipati hapa. As in walijipata tu. There's something they didn't want to come here, but situation led them to. So stay tuned, guys, and I hope you like the video. Subscribe, share and comment. Sema mwah.
Ah.
Sema mwah.
Ah.
Mwah.
Just fight a little longer, my friend. It's all worth it in the end. But when you got nobody to turn to, just hold on and I'll find you. I'll find you. I'll find you. Just hold on and I'll find you.